Sema kama mzee.
Sema.
Ukienda oa msichana kwa semeji utafuruga ama utaongea pole pole?
Angalia kamera. Utavuruga.
Sasa sisi bunge ya hapa, bunge pamoja na rais yetu
One time.
Rolona
Lorenzo Oyugi.
Oyugi, kuna wasichana tunataka omba Afrika serikali 16.
One time.
Kuna wasichana tunaomba Afrika serikali 16. Angalieni hapa, tunataka omba serikali 16 East Africa na pembe ya Afrika. Hisabu hii serikali
Sawa, sawa.
16.
ZSB.
Baada ya hiyo serikali jirani, kijana amesema mzuri, sheria ya Uganda na Somalia kidogo lakini kuna sheria anatuunganisha, lakini kuna sheria ya rumu ya mtu. Lakini mlifanya mzuri, kila mtu kutoa maoni yake. Sasa angalieni sasa, hii ndio fomu bunge ya Yala walitupea, muandikishe Bana Spika.
Atajiandikisha.
In form tujaze bunge ya Yala, Madam CS kutoka Ghana ama Uganda walisema hii form
Kwa sababu members, kwa sababu ya time,
onyesha hawa form.
ndio huyu member atoke.
Bunge power, bunge power. Ona asome ofisa yetu, ofisa yetu.
Members, members, members,
16 tupu.
members, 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 kwa sababu ya time, mzee anajaribu kusema hivi. Sasa tunaweza kutoka kwa kikao ya Bunge la Mwananchi Kenya.
What is he saying? He has a point.
Tumeregister kikao ya Bunge la Mwananchi entire Africa, na tulikuwa na huyu mzee Arusha, so anawaambia wale wanataka kuregister kikao ya Bunge la Mwananchi entire Africa, uungane na yeye alafu upate information.
He has a point. East Africa. That's what he said. Support. Museveni atakubali. Museveni atakubali.
Haya haya.
Oya, wewe, Gen Z.
Yenzi. Haya, bunge power. Haya, sikiza tu hii kidogo eh.
1 minute.
Yangu si mingi sana, ni kidogo sana. Number one, mimi nataka tu kurudia what some members wamesema hapa.
Asanteni sana. Tafikisha hatuna shida watu.
Nimeona member akisema, na ni vizuri pia ukuwe sure before you talk here.
Yeah.
Nimeona member anaongelea bei ya simiti. Simiti packet elfu ngapi? Mbili. Lakini inatakana ujue kuna simiti ya elfu hata tatu. Inategemea inajenga wapi,
Oda, oda.
inategemea unaenda kuweka wapi. So kuna bei hata ya 3,000 a packet of cement, lakini inategemea unajenga wapi, ni foundation huko chini, ni maji iko. So inategemeanga drawing na engineer wamerecommend ufanye nini. Usipofanya hivyo, unaona nyumba inateremka. So hapo member, uende kwa hiyo mijengo ya Ruto ucheck hiyo simiti 3,000 imetumika wapi. Haya, hiyo ni kando. Alafu kuhusu hii Uganda, Uganda is a military state. Hata ukiingia tu Busia,
Wa mlango kubwa MCA.
hao watu wanasema kwenda Uganda.
Mlango kubwa. Wait a minute. Mlango kubwa MCA. Can you maintain order there?
Uganda vile tunaenda huko, Uganda is a military state. Ukikanyaga tu migration ya Kenya, ukiruka tu kidogo, hata hewa ina change. Unaanza kuona watu na machine gun.
Hata kurudisha.
Sisemi,
6 years, 6 years.
okay, sikiza, sisemi usiende,
Hata kurudisha. 10,000 Uganda unaweza Tumeenda mara mia.
sisemi usiende,
Oya, order member. Asemi usiende.
sisemi usiende,
Asemi usiende. Wewe enda.
sisemi usiende Uganda, but
Asemi usiende.
sisemi usiende Uganda, but what I'm saying, order, order, order.
Enda uji. Hey, hey, hey.
What I'm saying, when you want to address Museveni the right way,
Which way is right?
the way, right way, now get the right way.
Now listen.
That's what I'm telling you. There is a place where you are allowed to face Museveni head on.
Okay. Gen Z. Okay.
Umtukana hivi, vile tunatukana Ruto hapa. Kuna mahali inakubalika in the East African Community Assembly meetings. Arusha. Unaweza mface hivi umwambie hivyo, release those Kenyans in 24 hours. Yes, but you try.
Yeah, kwenda. Wewe nyamaza.
Try vuka Busia useme kwa press hivyo.
Go to Kampala and say that.
Try tu.
Ukimaliza shughuli zako hapa Nairobi, enda nyumbani usikuje hapa.
Ruka Busia. Vile mnaongea hapa hivi. Hata hii kikao tu kuweka hivi.
Sababu
So, what am I saying?
He is cautioning you.
What am I saying?
He is cautioning you.
No, unajua, sikiza.
Ni akili tunabadilisha huko.
You know, what we are saying,
Sio akili yao.
we are teaching one another where to talk what where. You get? Shauri, unaweza enda mahali uone unavunjwa vunjwa ushindwe nimekosea nani? I have a right of speech.
Yeah.
You get? Unaweza enda mahali, unaona vile tunaongea hapa. Ushindwe mbona sikujua. Ndio mtu akwambia boss, hii kitu nasema iko right. Ungesemea Arusha ndani ya East African Community Assembly unakubalika.
Lala Kampala.
Badala ya ukiruka Busia pale Mkorongoro uende useme nyinyi Uganda ni wajinga sana. Kumbe unaambia wanajeshi wenyewe nyinyi Uganda wajinga sana.
Wewe ni mwoga, unamwambia ni mwoga na hujaenda.
So
Wewe enda.
okay.
Kuna watu walivutwa chingo.
Tuambie mambo ya one term.
Hiyo chingo unasema chingo alivutwa.
Hapa ni one term.
Anaongea kuhusu Kenya.
Okay.
Anaongea, he is cautioning you. Just caution.
Hapa ni one term.
Then board a train and go to UG.
Okay. Last.
Then board a train and go. Board a train and go.
Yes. Haya. The last one. Kuna member anaongea hapa.
Yeah. Let's listen.
Kuna member,
Ah, nani, ni sawa.
there is a member ameongea hapa kuhusu government selling state corporations. Si ndio?
Privatization.
Haya, wacha nikuje hapo.
They don't sell.
Listen, whether privatize the language, the layman's language is selling because there is money exchange. You get me? If you look at it very well, Auditor Generals of, I'm sure in three regimes, ya Kibaki, ya Uhuru na hii ya Ruto ya saa hii, imekuwa na Auditor General zaidi ya wawili. Have you read the recommendation concerning his state corporation? Before you say Ruto anauza.
Tuambie.
What are they saying about these state corporations?
Hey, listen.
Zinaibiwa with your leaders because he sees a mtu anakwambia I'm an MP supporting UDA. Give me 100 million MD, utafanya nini? What will you do? Na unamuona na Ruto hivi kila saa.
Unakataa kutoa.
Ukicheza hii shingo inaenda. Na wewe ni MD. So ndio unaona Auditor General anasema angalia kama KICC. Let me choose a very good one. Let me choose a very good one. Unaona hiyo KICC? Hii KICC ina almost 160 MPs with offices. Tell me which government agent can go in amwambie lipa rent 80,000 hujalipa rent. Na huyu mtu unamuona na support government business in parliament. Atalipa ofisi? Hawezi lipa. That is why in Auditor General anasema hizi vitu za state shauri wanazitumia vibaya. Make them private ndio washinde kwenda kuiba huko.
You have information from here. Correction. We are standing here.
Order, order, order.
Oh, no. Yes.
Let me ask you. Let me ask you.
We are standing here. Two corrections. Huh? Tunaanzia hapa Gen Z.
Point of information.
Sawa, point of information.
No, he informed the members he leave the floor.
Mr. Speaker, sir.
Correction, just correction.
Yeah. Mr. Speaker, sir. Yes.
We are starting where? Sergeant, New Year man.
Ashapewa.
Hakuna nani hapa.
You are claiming at offices za MPs zenye ziko KICC, KICC ni MPs wanalipaga. That is not accurate.
Yeah.
Offices zinalipagwa na parliament.
Parliament Service Commission.
Yeah.
Yes.
Listen to me.
So wacha kutudanganya hapa.
Haya, sawa.
Okay. Let me answer you. Why should an MP have an office in the KICC na kuna office Continental House? Why?
Ask you.
There is a government office in the Continental House. Why should he have another one in KICC?
Order, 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 members.
Wait, my friend, point of information.
Honorable member, No, you can.